Hello Africa. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie kuhusu mwezi wa dunia ama the Earth Moon. Je, mwezi ni nini? Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami hapa nikufahamishe kuhusu mwezi. Pia waweza kujiunga katika grupu letu la WhatsApp la HMG Africa. Karibu.
Habari, karibu katika grupu la HMG kwa shilingi 2500 kila mwezi. Jipatie makala bora katika WhatsApp. Jinsi ya kujiunga: ili uweze kujiunga katika grupu la HMG Africa na magrupu ya HMG ya kupasa kulipia shilingi 2500 kila mwezi kwa namba yetu ya simu ya M-Pesa. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 58 38 99 40. Ukishafanya muamala huo, una screenshot na kututumia WhatsApp muamala ama kuforward message ya muamala katika WhatsApp yetu. Baada ya hapo unakuwa umejiunga katika HMG WhatsApp kwa makala bora, makala zenye kusisimua. Jiunge nasi WhatsApp. Karibu katika HMG WhatsApp. Karibu katika makala bora. Karibu turudi nyumbani. Back to Africa Movement.
Je, mwezi ni nini? Watu wengi tunafahamu mwezi kwa kuona angani ukielea, na tunaweza kuona kipindi fulani mchana ama jioni, lakini mwezi huonekana vizuri zaidi wakati wa usiku. Lakini je, tumeshawahi kujiuliza kitu tunachokiona ni nini? Nitajaribu kugusia mambo machache yatakayokupa mwanga juu ya ukweli kuhusu mwezi. Mwezi huu unajulikana kama mwezi wa dunia, the Earth Moon. Mwezi ni kitu kikubwa na cha ajabu kinachoelea angani na chenye uhusiano wa karibu na dunia. Wataalamu wa anga hukiita kitu hicho satellite ya asili ama natural satellite. Mwezi sio nyota wala mwezi sio sayari. Mwezi sio mkubwa kama sayari ya dunia. Eneo la ukubwa wa mwezi ni 27% tu ya ukubwa eneo la dunia. Ni sawa na kusema kuwa ukubwa wa mwezi unakaribiana na ukubwa wa bara la Asia, ijapokuwa bara la Asia nalo pia ni kubwa kidogo kuliko eneo la mwezi. Au pia tunaweza kusema kama dunia ingekuwa na ukubwa wa sarafu ya shilingi 500, basi mwezi ungelingana na ukubwa wa punje ndogo ya maharagwe. Uzito wa dunia ni mara 81 zaidi ya uzito wa mwezi. Mwezini hakuna madini ya chuma wala mwezini hakuna maji kabisa. Wanasayansi walikuna vichwa sana katika kutafuta majibu ya maswali mengi yaliyoulizwa kuhusu chanzo cha mwezi. Je, chanzo cha mwezi ni nini? Waweza kutuandikia katika maoni yako hapo chini. Wafikiria nini ni chanzo cha mwezi? Japo kuna nadharia mbalimbali zinazojaribu kuelezea chanzo cha mwezi. Nadharia hizo ni fission theory, capture theory, condensation theory na giant impactor. Nadharia hizi zote zinajaribu kuelezea namna mwezi ulivyotokea na mpaka ukawepo sehemu ulipo sasa. Lakini katika nadharia tatu za mwanzo ilionekana bado zina madhaifu na zinaendelea kuibua maswali badala ya kujibu maswali. Ndipo ilipoibuka nadharia hii ya mwisho ya giant impactor, ambayo ndiyo hasa ilikuja kujibu maswali mengi juu ya asili ya mwezi, na hii iliibuka katikati ya miaka ya 70. Giant Impactor Theory. Nadharia hii inaelezea kuwa kitu chenye ukubwa sawa na sayari ya Mars kiligongana na kukwaruzana na dunia miaka bilioni 4.5 iliyopita. Vipande vipande vilivyovunjika kutokana na mkwaruzano wa dunia na kitu hicho Mars Evil Twin vilitupwa na vikajikusanya pamoja umbali wa kilomita 384,400 kutoka katika sayari yetu ya dunia, ndipo vikatengeneza mwezi. Kitendo hiki kilifanyika katika muda kama wa mwaka mmoja tu. Kipindi mwezi unatengenezwa ulikuwa katika umbo la ujiuji kama wa volcano, yani magma ocean. Lakini katika kipindi cha miaka milioni 100 uji huu uliganda na kutengeneza jiwe kubwa linaloelea angani ambalo ndio mwezi ama lunar crust. Wengi hujiuliza, je, kuna miezi mingine mingi ambayo hatuioni? Sayari ya dunia ina mwezi mmoja tu. Mwezi wa dunia una jina lake ambalo ni Luna. Watu wengi wamezoea kuita mwezi wa dunia kama moon kwa sababu hapo mwanzoni haikufahamika kama kuna miezi mingine mingi other moons zaidi ya huu wa dunia, mpaka pale mwanasayansi wa elimu ya anga Galileo Galilei alipogundua miezi mingine minne ya sayari ya Jupiter. Hii ilikuwa ni mnamo mwaka 1610. Ndiyo, kuna sayari nyingi tu kwenye solar system yetu zenye miezi zaidi ya mmoja. Nikisema solar system na maanisha jua pamoja na sayari zake 9 zinazolizunguka. Karibu kila sayari imezungukwa na miezi yake. Tunaweza kuona mwezi wa dunia kwa sababu ndio mwezi wake. Dunia ina mwezi mmoja tu ambao tunasema unaitwa Luna. Sayari nyingine pia zina miezi yake. Mfano, sayari ya Saturn imezungukwa na miezi yake 53. Baadhi ya majina ya miezi hiyo ya sayari ya Saturn ni Mimas, Pandora, Titan, Dione, Enceladus, Rhea, Hyperion, Pan na mingine mingi. Wakati sayari ya Jupiter nayo ina miezi yake 53 inayozunguka. Na Jupiter ndiyo sayari yenye mwezi mkubwa zaidi kupita miezi yote inayopatikana katika sayari nyingine. Mwezi huo mkubwa wa Jupiter unafahamika kwa jina la Ganymede. Wanasayansi wanasema mwezi huu ni mkubwa kiasi kwamba unaweza tu kuona kwa kutumia darubini ya kawaida. Miezi mingine ya Jupiter ni Europa, Io na Callisto. Idadi ya miezi inayopatikana katika sayari nyingine ni kama ifuatavyo. Sayari ya Uranus ina miezi 27, sayari ya Neptune ina miezi 13, wakati sayari ya Mars yenyewe ina miezi miwili tu ambao ni Phobos na Deimos. Sayari za Mercury na Venus hazina kabisa miezi yake. Wengi hujiuliza, je, mwezi huwa unawaka? Ndiyo maana tunauona mwanga usiku. Mwezi hauna mwanga wake. Mwezi ni miamba na vumbi tu. Udongo wa mwezi upo katika namna ambayo una uwezo wa kuakisi mwanga mwingine zaidi unaomulika kutoka kwenye jua na kurudisha katika uelekeo wa jua zaidi kuliko uelekeo mwingine. Mwezi huchukua siku 29 kuizunguka dunia yetu. Jua linapowaka kwenye uso wa mwezi, sisi ndio tunauona mwanga wake kama mbaramwezi. Mwezi kuonekana umewaka sana au upo nusu inategemeana na upo upande gani katika mhimili wake. Ndiyo, mwezi pia unazunguka katika muhimili wake, yani orbit, huku kizunguka dunia. Wakati mwezi unaizunguka dunia, kuna sehemu yote inayomulikwa na jua tunaiona hapa usiku. Hii ndio kitaalamu huitwa full moon au mwezi mzima. Lakini kadri mwezi unavyoizunguka dunia, kuna wakati si sehemu yote ya mwezi inayomulikwa na jua inaonekana upande wa dunia. Kuna wakati tunauona mwezi kama kipande cha kuchi iliyokatwa, baada ya kuwa upande wa mwezi unaomulikwa hatuoni. Hapa tunaita mwezi mchanga ama new moon, na ndivyo unavyobadilika kutoka mwezi mchanga, nusu na mzima. Wengi hujiuliza, je, mwezi upo umbali gani kutoka duniani? Tunauona mwezi kwa macho kwa sababu umbo lake ni kubwa, lakini ukweli ni kwamba mwezi upo mbali sana na dunia yetu, tofauti na tunavyofikiria. Umbali kutoka sayari ya dunia mpaka mwezini ni kilomita 384,400. Wanasayansi wanasema umbali huo una eneo linalotosha kuzipanga sayari 30 zenye ukubwa kama wa dunia na zikaenea katika eneo hilo lililo katikati ya dunia na mwezi. Wengi hujiuliza, je, kuna uhusiano gani wa mwezi na dunia? Wanasayansi wamekubaliana katika hoja kuwa mwezi ndio unaoruhusu maisha ya viumbe hai yaendelee katika sayari ya dunia. Hoja hii imeegemea katika mambo yafuatayo ambayo mwezi unaifanyia dunia. Mwezi huvivuta vitu vingi sana vikubwa angani ambavyo huwa vinaelekea kuigonga dunia na ambavyo kama mwezi usingevivuta na vikaangukia katika uso wa dunia, basi vingeleta madhara makubwa sana hapa duniani, ikiwa ni pamoja na kuwa viumbe wote. Uthibitisho wake ni mabonde makubwa na mashimo yanayopatikana mwezini ambayo yanathibitisha kwamba yalitokea baada ya vitu vyenye uzito mkubwa zaidi kuvuta na kuangukia hapo. Kupwa na kujaa kwa bahari, ocean tide au lunar tides. Kupwa na kujaa kwa maji hutokea baharini na pia kwenye maziwa makubwa. Mwezi na dunia siku zote huvutana. Mwezi huwa unajaribu kuvuta chochote kilichopo duniani ili kisogeze karibu. Wakati huo huo, dunia nayo huvivuta vitu vyake viendelee kubaki katika dunia. Maji ni kitu kisichotulia sehemu moja na hubadilika umbo kirahisi sana. Hivyo uvutano huo huyafanya maji kuelekea mwezi ulipo, na hapa ndipo kitendo cha kupwa na kujaa kwa maji pamoja na mawimbi kutokea baharini. Kwa wenyeji wa pwani, nadhani hali hii ni ya kawaida kwao, kwani kuna wakati fulani ukienda baharini unakuta maji hayapo kipindi cha mchana, na mida ya jioni maji haya hurejea tena. Wengi wamejaribu kuhusianisha mwezi na maisha ya watu au viumbe hapa duniani. Zana hapa ni kuwa mwezi unaweza kuvuta maji ya baharini na kuleta kupwa na kujaa kwa bahari, high and low tides. Basi kwa nini hauwezi kumwathiri mtu ambaye 80% ya mwili wake ni maji? Wengi wanaamini kuwa wakati full moon Basi wagonjwa kwenye wodi za vichaa wanacharuka sana, na wakati mwingine tunawasikia watu wakisema fulani kichaa chake kinarudi kila mwezi ukiandama. Hii ni HMG, nilikuwa nikikumulikia mwezi ama the S Moon. Karibu katika grupu letu la WhatsApp kwa makala nzuri zaidi.